Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Hey, jamani Sasha. Haya leo tena ndo nywele gani hizo? Maana sio kwa mikia hiyo.
Hapa mwenzangu kila siku nasuka masuperstar tu miaka, nikasema leo sikubali na miaka nami nimeulipa mwaka.
Ah,
Fasheni na kupita hivi hivi ndugu yangu kwa ajili ya kufikiria kusuka aka kizigo chako tu cha laki hiyo uko hivi.
100,000. Ah, umependeza.
Eh, asante shoga yangu, na huduma pia zinachangia.
Uko vizuri. Ah, jamani, bebi mpya huyu kaja kwa spidi ya hali ya juu.
New baby in town wenyewe anamuita, hana neno, sio shida zake.
Yaani naona mwezi huu shoga yangu uko vizuri, na ndo tumeuanza mwezi huu wa pili huu, unaona mambo yako yanaenda vizuri.
Eh, eh, vitu vyangu havikwami kwami, yaani viko hivi.
Mm. Lakini usinisahau.
Na kwa sababu ndugu yangu tumetoka mbali, tumekula ugali na chumvi.
Basi sawa jamani, mtazamaji wa Kitenge TV, karibu kwenye Gumzo Mtaani, na kama kawaida upo na mimi Farida Msekwa au unaweza kuniita Rida Baby.
Eh.
Nipo na Sasha mtoto wa Kishua au unaweza kumuita Dida K Show kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na bwana wanagumzo, tukiwa hapa tuna jambo na jambo ambalo leo tunataka tulizungumzia au tuseme ni mada, ni kuhusiana na baadhi ya wanawake ambao wapo kwenye ndoa.
Mm,
Sasha, ni kuna baadhi ambao wanapitia nyakati ngumu au unasema kusema wakati mgumu, umeona eh?
mm, ndio.
Kwa sababu unajua mwanamke unapoolewa unaingia kwenye familia nyingine ya ukweni, kwa familia ya mwanaume.
Mm, mm.
Sasa kuna baadhi ya wanawake jamani, hawamtumikii mume bali wanaitumikia familia.
Eh?
Ehe. Yaani
Kuona kwa mtumwa yani. Kama ni kazi mama zote za kwako wewe, wewe ndio mfanyakazi wao.
unakuta kwa sababu mimi ninavyojua kawaida ya ndoa Sasha, wewe na mumeo sawa, ndugu wapo, unatakiwa uwajali ndugu, lakini katika kuiendesha ndoa, kujenga familia ni wewe na mume wako.
Mm. Ndio.
Ukipata changamoto wewe na mume wako. Kwanza mumeo, jambo lolote katika ndoa yani lazima akwambie wewe.
Mm.
Umenielewa? Si ndio mkewe? Hata kazini mambo hayajaenda sawa, wamekorofishana na mtu, hawajakaa vizuri, cha kwanza lazima kutaarifu wewe.
Ndio.
Akisha kutaarifu sasa, wewe ndo kama labda umekosa labda mawazo au kumshauri, ndo labda anaweza kufuata kwa mama au kwa ndugu. Lakini sasa kuna familia nyingine wanawake hawapumziki, hawana amani, hawana furaha kwenye ndoa zao.
Eh? Sasa unaambiwa ndoa ndo mambo ya nani, mambo ya kufurahi.
Ukisikia lile neno wanaosemaga watu ndoa ndoano, ndo hili.
Mm.
Kwa sababu unamkuta mwanamke Sasha hapumziki. Mama mkwe, yani umeshaolewa, mama mkwe yuko hapo, wifi wako hapo, kaka wa wifi wako hapo, umenielewa?
Mm. Mm.
Yani familia nzima iko pale.
Yaani mimi nachoki
Yaani maamuzi unataka labda ujisikie wewe, unajua kuna ile unaweza kusema leo bwana nataka nimpikie kidogo mume wangu.
ile baga taka nitoke kidogo na mpenzi wangu tukale japo nje. Lakini sasa nikwambie kitu Farida, umzizi mtu wa kunini wanaita mtu wa kumaliza umzizi ni mwenyewe mume, mtu wa kwanza. Na mtu ambaye atashindwa kuumaliza umzizi ni mume huyo huyo. Kwa maana hiyo ndio maana kuna baadhi ya wanaume wenyewe wana misimamo kwenye ndoa zao.
Kabisa.
Tena kuna baadhi ya wanaume hataki masiara na ndoa yake, hataki masiara na mke wake. Awe mvivu mke wake, awe hajiwezi, hajui kupika, lakini hataki mazoea na mkewe.
Hajui kupika.
Tena anaiambia kabisa familia yake.
Anakuwa na stara na mkewe.
Yaani kwamba huyu ana misimamo, na ndio natakiwa wanaume wengine waige mifano kupitia wanaume wa design hii. Kwa sababu gani? Siku zote unaambiwa bwana na mawifi na wakwe. Wanasemaga baadhi yao bwana waga wenyewe hawapendi. Kwa sababu anaona kwamba mtoto labda kashaoa, wanajua kwamba wewe tena ule mtoto kaoa, labda ndo anakuhudumia wewe na familia yako yote. Mimi mume kunihudumia ule ni wajibu wake na ile ni sheria yake. Chochote anachokihitaji mimi mkeo, kwa sababu anachokipata kwangu hawezi kupata kwa dada yake wala kwa mama yake. Kwa hiyo mwisho
Na ndio maana ukaitwa mke.
wa siku sasa mimi ndo mke wake, ni lazima anifanyie chochote. Lakini unamkuta wifi akiona leo umetoka na pochi mpya, pochi shilingi ngapi? Vipochi vyetu vya 35,000 tu na vijisendo vyetu vya 25, lakini unamkuta wifi ananuna. Kaka yako kanioa, sijajaliwa kupata ujauzito mwaka huu, hata nimekaa hata miaka 5. Mama tena hiyo ndio inakuwa fimbo. Wa nini huyo? Huyo mgumba, huyo tasa. Kama ndo kaka yako ndo ana matatizo, kama ana shida.
Alafu kingine Sasha, unakuta tena huyo wifi sio kama labda mwingine unakuta ana mume na ana familia yake, ana watoto, lakini kucha kukicha asubuhi kwa kaka yake,
Ndio. Mm.
Hivyo unafuataga nini?
Tena wakifika kwenye nyumba anajifanya kama yeye ndio mwenye nyumba, anafungua friji, angalia leo kuna nini leo?
Mm. Mm. Chai na nini?
Leo kuna chai na nini? Ah, mbona mandazi makavu?
Mchana tunakula nini jamani?
Mchana tu na kaacha nyumba yake huko inamshinda, anakuja kuharibu nyumba mwenzie.
Eh. Na usiku anabeba mpaka hotpot ya kurudi na nyumbani kwake. Yaani anambebea na mumewe chakula kutoka kwa kaka yake.
Kabisa.
Sasa hapo mimi nakuwa sielewi umeolewa wewe, umeolewa na familia. Ndio maana sasa hivi watu wengi wamechoka. Yule kamtukana mkwewe hata mimi nakutukana.
Eh. Mm.
Yule kamtukana wifi yake hata mimi nakutukana. Kwa sababu gani unachonifanyia huo sasa ni msungo. Wewe mtoto wa kike ukaongea kwa kaka yako. Milo mitatu yote raka wenyewe na Waislamu kwamba raka tatu zote unazimalizia kwa kaka yako.
Mm.
Alafu wewe unategemea mimi. Mimi sijakukataza kula, ni cha kawaida, lakini sasa kuna wakati natamani na mimi nibaki na, yaani mimi mwanamume wangu nitaenjoy kuanzia usiku wa manane. Kwa sababu leo uondoke mapema, pale utaondoka mbili yako, tatu yako na nne yako.
Eh.
Utajifanya unamsubiria mumeo aje akufuate. Na mumeo naye aliyekosa haya, anabebewa chakula kutoka kwa kaka yake hajatoa hata 100, mimi pia namuona mume bwege.
Sasa Sasha, kwenye hilo kuna baadhi ya wanaume na unakuta mtu katoka hawajui, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake licha tu kwa mawifi, yani anaachiwa pesa na mumewe, lakini yeye pesa yake inaisha kwenye upato mama, vijikoba, yani ana madeni sehemu zote.
Eh.
Kwa hiyo anachotegemea kama mtu wa jirani, hata majirani tunavyoishi, anategemea wewe fulani leo una mboga, hata Mungu anaomba kidogo kidogo nimpikie mume wangu, ndio umeshampa maharage ya shoga yangu.
Eh. Anaenda chumba cha pili.
Chengine, leo umepika ugali, umepika wali?
Eh.
Anauliza, ah, leo tena nimepika wali, naomba kidogo basi. Kuna watu Sasha wanaishi namna hiyo.
Eh?
Na watu wanacho huku Kiswahilini kwetu.
Lakini sasa unaishije Rida? Kwa sababu gani? Unamlisha mumeo vyakula vya watu.
Sasa si haoni umuhimu wa mume?
Eh? La ya mume, kaa jikoni mpikie. Asubuhi kaitaka chapati na supu, kaa chini kanda ngano yako, mpikie.
Mm.
Ndio maana sasa hivi jamani, oh, mume wangu kanikimbia. Hebu jitafakari kwanza, umekimbiwa na matatizo gani?
Eh,
Eh?
mtu unakimbiwa na vingi.
Umekimbiwa, kuna majambazi wa mjini washamnyakua, maana kuna manyakunyaku sasa hivi wasimuone mwanamume wa mtu tena, hamna kitu kinachowatoa roho wasichana sasa hivi kama kimwana mwanamume kavaa cheni.
Mm. Eh.
Ndio ana uzito wake kwenye shingo, ana vicheni vyake, na vicheni vyake viwili vitatu, ana bracelet yake tu kubwa, ana saa yake ya maana, chini kati ya bagi ananukia perfume yake ya mkopo.
Zinawachanganya. Eh. Mm.
Mama mama mama, msichana mtawapi?
Harusi
Si perfume tena, waha tena.
sijapenda perfume ya mkopo kwa kweli. Mke tena kamkopea mume.
Kamkopea mume wangu jipulizie pate kunukia.
Mm.
Sasa ngoja apite mitaa ya pili, mitaa ya tatu. Yaani watoto wanahangaika na cheni za silver, kama bwana kavaa, kapaka perfume kavaa tena ndio hicho kiatu chake cha ndio sio anaumia na kwamba kanunua kiatu chake sijui ya fosi, sijui kanunua nini.
Mm. Mm. Eh.
Mama, watoto wa kike hawaelewi na bwana ndio huyo.
Bwana ndo huyu.
Lakini mimi wanaume, kuna wanaume wengine Feda wananifurahisha.
Mm.
Anakuwa kweli bwana na kweli unamtaka anakukubali, lakini mwenyewe anataka apige aondoke.
Mm.
Hakupi 100 nyekundu.
Mm.
Kama ulitegemea utapata hela pale, ye mwenyewe umaridadi wake saa nyingine mkewe ndo acheza vikoba, akishachukua vikoba vyake ambaye mume wangu atuingie mjini Kariakoo hapo, chagua hichi, chagua hichi, chukua unachokipenda, nipe hesabu yangu, nimetoa 300,000 yangu, nishakufanyia shopping mpenzi wangu.
Mm.
Kwa sababu akipendeza mume wangu, sifa ya kwangu mimi, na mimi nikipendeza sifa ya mume wangu.
Eh. Ndo nimependeza mimi. Eh.
Lakini kwa tunaishi kwa vikoba, tunachukua nyingine tunaweka ndani ya akiba, mume wangu yule ametafuta ndo tunakupeleka marejesho.
Ndo. Mm.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini wanawake hawaelewi, wanawake hawasikii mama, ndio mume tena akishaonekana barabarani anaonekana tena bwana handsome boy, na wanaume wanakuja kulamba lips siku hizi.
Eh.
Kuna baadhi ya wanaume ukiongea naye kidogo tu, kwanza analamba nini huyu, mdomo mpaka ataukata, hizo lips zenyewe atazing'oa.
Mm. Kabisa.
Yaani neno la pili la tatu anakuletea zile, yani baadhi ya wanaume sasa hivi wana maringo kuliko hata wanawake.
Eh. Na siku hizi tena wanavyojua kuvitumia vipodozi vyetu, wengine wana rangi mbili mbili tena kama mzuzu, unapishana nao.
Mama anakuletea swaga afu ukimuuliza mke wangu ndo kanichanganyia mkorogo.
Ah ah.
Jamani, hivi mimi na akili zangu timamu nikamchanganyia mkorogo mume wangu eti wote tuwe weupe? Sina mpeleka, maana wewe namtoa kwenye wanaume, kuna sehemu nampeleka ambapo sio sahihi kwake.
Eh, kabisa. Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku jamani, mimi nachokiona ndugu yangu, wifi yangu, kaa nyumbani kwako na mimi nikae nyumbani kwangu.
Mm.
Hata kama kakako kanioa kanileta kwenye nyumba ya familia, ndio uje ushinde kwangu milo mitatu rakaa tatu, wewe kuweza. Wewe kuweza, afu ujiulize mbona mimi siji kwako?
Tena mm.
Mbona mimi siji kwako? Lakini kila siku kwa kaka, kwa kaka, basi huyo kaka angekuoa wewe.
Tena hapo kwenye mawifi unasikia Sasha, hapo kwenye mawifi kuna mawifi wengine ndo unajua kuna wanaume wengine wana uwezo katika familia zao. E, kakako wewe na kakangu mie tofauti.
Ndio.
Upo. Sasa ukuta kakako tena ndo ana uwezo, kuna watu wengine shopping zao kila za mwezi wanaziweka kwenye mambo mazagazaga tena kwenye friji amejaa. Sasa kuna baadhi ya mawifi jamani, yani wao hawatulii majumbani kwao. Yani akishafika kwako Yaani ile shopping yeye kwenda kununua vitu kwake anaifanyia nyumbani kwako.
Unajua umeongea hivyo umenikumbusha nini?
Tena anachukua vitu, subiri nimalize, anachukua vitu, anauliza tena, anakagua, ai, hii tena ndio kampuni gani?
Mm.
Anaweka. Yaani haombi wala nini. Sasa
Kwa hiyo ile shopping ya kwenye friji umemfanyia yeye, sio familia yako.
huyu kaka kwa sababu si kaka yake. Umeona, wakati kumbe mtu kila watu kwenye familia yao watu wameshapika bajeti yetu sisi kwa mwezi labda vitu tunatumia vya 100,000 au vya 200,000 au 300,000, yeye tena mtu ndo anavipunguza bajeti.
Mm. Hebu niolee, mimi nataka niwaonyeshe. Mawifi wa staili hii.
Alafu mtu ukiongea unaonekana una roho mbaya, upendi familia ya wakwe.
Nakwambiaje? Yaani kuna kitamthilia kipya kimeanza huko.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Yaani mambo tunayozungumzia hapa ndio kitamthilia.
Mm.
Mama mkwe katoka kijijini, mwanae huku mjini mambo yake mazuri, si unanielewa shoga yangu, yuko na mke wake penzi moto, mama wanapendana, sijaiona katika maisha yangu.
Ndo sawa.
Yule bibi tena ndo katoka mjini kaja mjini Dar es Salaam.
Mm.
Kaja Dar es Salaam, yule mkwewe anamfanyia vitimbi, anamwambia chakula anachopika wewe hali, anataka apike chakula chake cha peke yake.
Mm. Na wakwe wa hivyo wapo.
Akaona haitoshi, akaenda kumchukua mzazi mwenzie na mwanae ambao walishaachana miaka hiyo kijijini.
Mm.
Umenielewa vizuri? Ndo kaenda kumchukua kamwambia huyu yuko hapa live.
Wapo. Mm.
Alafu wamemtambulisha kama msichana wa kazi.
Eh.
Alafu yule msichana amesema, ameambia fanya kazi, kama mimi siwezi kufanya kazi, mimi sio mfanya kazi.
Mm.
Sija kufanya kazi. Kwa hiyo nyumba kwa kifupi, nyumba inawaka.
Mm.
Nyumba ya moto, ndoa imekuwa ndoa ndoano.
Tena ugomvi nakwambia.
Mke hana amani, mke hana raha, bwana hawezi kuongea, akitaka kuongea yule mwanamke anaambia nataka niseme ukweli ili nikudhalilishe.
Mm. Mm.
Unataka mimi binafsi yangu
Unajua kuna wanawake wengine wameanza maisha, kuna ile mnaanza kuanzia upenzi, mpo watoto, yani mpo pamoja, mnaanza kuanzia chini, mpo wote mpaka kwenye mafanikio. Unajua kuna watu wengi hawajui, wanaweza kusema ah, mbona yule baba anampenda sana mke wake, akitaka gari anampa, au wakwe sasa tena wanaongea mi mama yake anahitaji gari hajanipa, ila mkewe kampa.
Kumbe he
Kumbe watu wameanzia kuanzia chini, wameanza kutafuta wote.
mm.
Unakuta tena ikiwezekana sasa mwanamke ndio alikuwa na uwezo kidogo cha kumsaidia mwanaume ndio kamsapoti. Na wanawake wengi sana wamewasapoti wanaume zao katika mafanikio.
Mm. Wanaume zao
Sema wanaume baadhi yao wengine wamewacha wake zao kwa sababu ya familia zao.
ndio.
Umenielewa? Yaani kashapata mafanikio, wakati unahangaika na mumeo, hakuna ndugu ambaye alikuwa anakuja kwako, hakuna sijui huyo wifi ambaye anakusumbua sasa hivi, ulikopo wewe na mumeo.
Mm. Mm.
Tena ikiwezekana walikuwa wanakusema hata ndugu zako au dada zako. Si unajua kwenye familia pia kuna ile mnasemana.
Mm.
Huyu naye kang'ania kazi hiyo hiyo. Yaani wakati sisi tumemwambia some huku, yeye kang'ania huku. Si unajua zile mwingine unaambiwa labda usome kozi fulani, wewe tena ndo unataka uwe fundi cherehani.
Mm.
Wewe tena ushaambiwa uwe pilot.
Mm.
Wewe tena mambo ya kushona uwezi.
Mm.
Upo shogangu.
Au utachelewa kule.
Sasa kumbe huo ufundi ndio kitu chako unachokipenda na umekifanyia kazi.
Mm. Na sasa hivi mafundi ni watu ambao
Na ikiwezekana mke wako ndo anaotoka anaenda kukuletea vitambaa za kuwashonia watu. Kwa hiyo mpaka mtu unapokuja kufanikiwa, jamani, msio mnaharibu kwa ndoa za watu. Huwezi kujua watu wametokea wapi.
Farida, yani hicho unachokiongea kwa tena ni kazi hapo kuhusu swala la gari. Yaani nataka huo mfano mwenyewe pia unanihusu. Yaani wakati mimi naendesha gari, tendo la mimi tu yani kununuliwa gari na yule mbaba, basi tena familia yote mama iliniumia.
Wewe tena. Eh. Mm. Mm.
Kwa nini yeye anatembelea gari, ndugu yetu yeye ana kazi ya kurequest, ndugu yetu ana kazi ya kuchukua taxi, ndugu yetu eti gari eti kampa mwanamke.
Mm. Wewe unajua mwanao anakuamini.
Sasa uzuri wa yule bwana alikuwa kifua hana. Kwa yule bwana akishaambiwa yale maneno, anakuja mimi ananiambia eti mimi nasemwa na dada zangu wanasema kwa nini wewe nimekununulia gari alafu mimi na request, wewe nimekununulia gari mimi napanda taxi, wewe nimekununulia gari mimi napanda bajaji.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Sasa kwa hiyo mke wangu wala usije tena gari mimi ndio sitaki hata kuliona.
Eh.
Sijui umenielewa? Mimi hili nitalitaka tukiwa tuna tena anekea full tank yule baba alikuwa sio shida zake sekta, ndio maana nilikuwa nazula mji mzima.
Yaani kama mafuta ndo nazidi kukuwekea. Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo hicho ulichokiongea kweli kipo kwamba mimi nikifanywa kitu wifi yangu au mkwe wangu eti wewe unaumia.
Wewe tena. Eh. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Haya yatabaki kuwa mahusiano tu. Ndio maana tutacheka asubuhi, tutacheka mchana. Kuna wakati utafika lazima tufunge mlango tulale na mume wangu ndani.
Mm. Mm.
Mbona tuje kulala hadharani?
Tena wakati mwingine Sasha unakuta unajua mnaweza mkakuta labda nyumbani leo mmekula makande, mambo hayako mazuri, lakini uongo, kuna vinyama au kijinyama umenunua kidogo umrostie mumeo, basi ile shida tabu kosa.
Eh? Mm. Ndio. Kosa.
Ah, mwanamke ana roho mbaya sana huyu. Sisi katulisha makande, yeye kampa mumewe nyama, yeye kala nyama.
Kapika nyama, yeye kampikia nyama.
Yaani kuna watu hawariziki na hapo siku zote wanakula kwako, Pesa kila kitu yaani wewe ndio unawahudumia kwenye kila jambo.
Yaani mimi labda nilichogundua baadhi ya mawifi na wakwe, baadhi yao sio waelewa.
Mm.
Unajua mimi nasema Mwenyezi Mungu aendelee kunipa umri tawil.
Mm.
Yaani niendelee ni kizazi changu nije nikione na yani niwaone wakwe zangu.
Inshallah. Mm.
Mimi nasema mimi Sasha wataenjoy.
Mm.
Tena mimi mkwe wangu ndo atakuwa mshikaji wangu.
Eh.
Mkwe wangu ndo nitakuwa napanga naye mipango.
Eh.
Mkwe wangu kakipenda kitu namwambia hata usijali mkwe wangu.
Mm.
Chukua.
Eh.
Chukua, tamba nacho. Tamba nacho muda wote na ukijisikia kabati lile pale.
Mm.
Fanya mipango yote unaitaka, pendeza mume wako aone upate kupendeza, sina neno.
Eh.
Lakini sasa hivi wamekuwa wakwe mawifi, yani wanachokijua wao wameweka roho mbaya na chuki.
Tena unaweza wewe Sasha ukawa na roho nzuri.
Tena anaweza akakupigisha shoti.
Mm.
Na mimi nilichokigundua mawifi na wako ndo wanasababisha wanakufundisha wewe roho mbaya, kwa sababu unaweza ukaolewa mwanzoni mtu anakutuma ukamfagilie ndani kwake wifi yako.
Mm. Eh.
Hebu nijazie jazie maji hapo. Hebu nifagilie fagilie.
Yaani anakutuma kama mfanyakazi wake.
Lakini unaambiwa siku zote ujinga sio saa ya kwenda.
Eh, ya kurudi wanasema bwana.
Sio saa ni saa ya kwenda eh? Ah, ujinga sio saa kurudi eh.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana labda yeye anachokifanya kurudi sio kwa hata unyasi ukinigusa najua kijinyoka kimenistua.
Kwenda utakosea lakini kurudi huwezi tena. Eh. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku we mkwe wangu, we wifi yangu, mimi sio mfanyakazi wako, mimi sio house girl.
Mm.
Sija kufanya kazi nyumbani kwenu, mimi nimekuja kumtumikia mume wangu. Kilichonileta ni ndoa tu ili tupate hata muda wa kupumzika tutafute watoto.
Mm.
Nitatafuta mtoto saa ngapi na mnanitumikisha mpaka saa 10 za usiku?
Mm.
Eh? Niwadekee nyie, nideki kwangu, niwapikie mama kana pika mmantilie mjugu huo.
Tena na ninakwambia Sasha, kuna baadhi ya wanaume mpaka sasa hivi ninavyokwambia hawana ndoa, hawana mafanikio, kwa sababu kuna wanaume wengine wanasukuma kama gurudumu.
Nisokangu kapika chakula cha mahaba nusu na robo au nusu. Mm. Mm.
Yaani bila mkewe kusema fanya kitu fulani hawezi kufanya.
Hawezi kufanya.
Umenielewa? Yaani mkewe ndo kama starter. Umeona kama ni gari ile starter ndio engine huyu boost.
Lazima uibusti. Mm.
Ukiboost ndo gari linawaka.
Mm.
Upo. Lakini kuna wanaume sasa hivi hawana lolote. Kisa tu alikuwa anamsikiza mamake. Wewe mume akitoka au umetoka, unajua kila maisha watu wanavyojiwekea. Kuna watu wengine mkishaaminiana kwamba mke wangu kanipenda mimi, kikubwa ni heshima, basi wewe ukitoka tu kapiga nyuma, ai mke leo katoka, katoka na mtu fulani na hivi. Sasa kuna baadhi ya wanaume jamani wanauliza, lakini kuna wengine hawana kifua.
Haelewi.
Alafu kuna baadhi ya wanaume wala watoto wa mama.
Mimi mwenzangu mwanamume mbea nampenda.
Upo kuna Sasha, unajua watoto wa mama, unajua wanaume watoto wa mama, yaani afanye jambo lako lolote bila mama yake.
Ambaye ana kifua. Yaani we nani bila mama yake? Hataki taka kununulia wewe kitu lazima eti mama, nimeona pale kuna dila fulani pale pale Magomeni kwa kona.
Sasa ukute mama yake ndio chawa.
Mama yake anamwambia wewe vipi unakuwa kama boya unanunua dila ya nini?
Eh.
Ah, mamangu yake alipewa na mama yake kwenye harusi hayamtoshi.
Mm.
Kwa hiyo mama mtu hapo kashapigisha shoti kwa mwanae. Sasa mimi binafsi yangu mimi nampenda mwanamume mbea, tukae tutete na mume wangu kwa sababu najua umbea wake wote hawezi kwenda kunisutisha.
Mm. Eh. Eh.
Ila ya huko ataniletea.
Eh.
Unajua kuna wakati mume wako ndo anakuwa mshikaji wako.
Kwanza mumeo ndio rafiki yako.
Mume wako ndo rafiki yako.
Mm.
Mume wako ndo unaweza kumwambia chochote kile. Yaani unajua chochote.
Mm.
Chochote, yani mtu wa kwanza kukupa, yani kutoa sei ya mwisho ni mume wako.
Mm.
Lakini mwanamume sasa unakaa na mwanaume unamuogopa.
Mm.
Eti namuogopa kwa sababu nani mkwe wangu mkali. Sio kweli, penzi hilo haliwezi kudumu.
Mm. Yaani ifike hatua kwamba mama awe na nafasi yake na mke awe na nafasi yake.
Na mke ana nafasi yake.
Kama ni mkwe, basi usiingilie majukumu ya mke.
Mm.
Kwa sababu nakuta labda mimi mume wangu nataka nimpikie, lakini ikifika muda wa kupika mama tena ndo kaka jikoni, nataka kumpikia mwanangu. Ukatazi kumpikia mwanao akija kwako na hata akiwa nyumbani labda mara moja moja, lakini wewe hutaki mimi nimpikie yani mume wangu, unataka upike wewe, eti kama chakula umwandalie wewe.
Mm.
Unajua kuna wakwe Sasha, kuna wanawake humu ndani haya majumba haya makubwa wanavumilia mengi, kisa tu asionekane kama kaachika.
Ndio. Eh.
Yani anatumwa anafanya kazi, yani yeye ndo kama mama mkwe ndo ana so ashakum si matusi, yani mama mkwe ndo anakuwa kama mke, alafu wewe tena ndo mfanyakazi.
Mm. Wewe mfanyakazi, ndio. Mm.
Mama mkwe yani ndo anakutuma kila kitu, fanya hili, yani yeye ndo anamlisha leo mtakula nini. Kuna familia hizo, leo mtakula nini, mtapika nini, kama mume atavaa kitu gani. Kuna wapo hivyo, yaani mtoto avai mama mpaka atoke, mama nimependeza, kachaguliwa na mkeo, ah, hilo hataja kupendeza, kabadilisha, naenda kubadilisha kweli.
Na mimi nakwambiaje Farida, sasa unawakuta wanaume wa design hii.
Mm.
Kuna mwanaume anaoa, anakaa na mke mwezi mmoja, anaacha.
Eh.
Anaoa ndo unajua kuna wakaka wana historia za hizi harusi.
Eh.
Unaambia ukaka anaoa watu. Unajua Unajua mpaka kuna watu wanachoka kwenda kwenye shughuli shughuli, anaanzia Abdul, yule mama Abdul mpika vitumbua, anaoa yule mke wake sikamuoa hata miezi miwili bado, ai, una nini dada mjini?
Huyu mke wake si Sijui wa saba. Eh. Mm. Tena hata michango hakuna. Tu.
Kaachika yule bibi.
Unasikia Sasha, kuna zile harusi za kimya kimya za saa 2 saa 2, saa 3 saa 3.
Vichai vya maziwa kidogo.
Tena kwa yeye huku vichwa vya maziwa ni sio kama wote wale wanaoa muda ule ni labda wameamua au sijui wengine wanasema wanaangalia joto, watu wamewachoka, yaani mpaka mwenyewe unajionea aibu, kwa sababu unajua kuna mtu akiacha leo kesho kutwa anaoa, ndio ujiulize katongoza saa ngapi, kapata saa eh,
Wanapenda. Watu wamewachoka. Ngapi wamekutana saa ngapi? Kwa sababu basi kuniacha mimi saa hizi eti nisikie Jumaa ngapi, Jumapili unaoa.
kuna anaoa mtu mwingine.
Ina maana basi wewe utakuwa kidogo una utindio. Na ndio maana ndoa zinakuwa hazidumu, kwa sababu unaambiwa kabla ya kumuoa mwanamke, hebu jaribu kwanza kudili naye, mjue vizuri, ijue familia yake.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna familia nyingine za Kiswahili, ijue familia yake vizuri, mke alikotoka, je, wana hofu ya Mungu?
Eh. Mm.
Mke je, walikotoka labda familia wote wacheza show, walikotoka labda wote familia wezi.
Mm.
Lazima uulize, lazima ujue.
Mm.
Peleleza unavyojua wewe, mtafute mtu wa karibu. Na sasa hivi wanawake wanapenda kuoa, muda wote nioe mume wangu, nitakuoa.
Mm.
Kumbe ile nitakuoa wewe bado ndo unamchunguza huyu mwanamke katoka katika familia gani au katoka katika, unajua kuna familia nyingine hizi asha kumi si matusi.
Ana jambo. Eh. Mm. Mm.
Hai, maanake tena hata sasa kulitoa nataka kulitoa. Hazi kwanza ukiingia kama ni mwanamume ambaye anapenda kuwasikiliza watu mtaani, maana unaanza tu unaanza kusomesha habari gani?
Ukiingia yani mikosi hamna mafanikio yoyote. Mm. Yaani mfano hiyo familia, sikiliza, hiyo familia ni mfano wa tamthilia ya Jua Kali.
Nasikia wanataka kuoa nyumba ile. Eh.
Ehe, kwa kina Sofia.
Eh.
Sofia Kitundu, Kisofia kwanza Sofia mama yake Kitundu mpaka mama yake.
Kitundu. Eh.
Yaani kila jambo wanaolifanya wao kilishika ni gundu. Hakuna kitu kinachofanikiwa.
Kwa hiyo ni familia ambayo hata ukimpata mwanaume lazima naye adidimie.
Umeelewa? Ehe. Kwa maana mpaka watoto wenyewe wakaanza kuhisi mama yao ni mchawi.
Eh.
Kwa sababu gani? Kila jambo wanalolifanya alifanikiwi.
Huyu kacheza show kashinda, mara hela zimetapeliwa.
Na zipo baadhi ya familia za namna hiyo, na unakuta si
Yaani zinakuwa zina asili kama ya mikosi.
unakuta ukichimbua huko chini.
Lakini pia mkosi hauji bila sababu, kipo kitu ambacho kimetokea mpaka imesababisha hayo.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku wewe mwanaume ambaye unajiita wewe bingwa kuoa, mwenyewe unajiita kidume, mimi nikioa nikiacha naoa tena, sio fasheni.
Mm. Mm. Mm.
Unapewa hila na watu, alafu unatengeneza mzunguko mkubwa sana wa watu, kwa sababu huyu umemwacha, umetoka kwa umeenda kumuoa yule, umetoka kwa yule.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale usifikiri wakikutana watapendana, kwa sababu lazima yule yule si alikuwa mke baba nani wa mume wangu mimi wa nini.
Mm. Mm.
Unaendelea kutengeneza uhasama, alafu hawana hela, wanamwastaili
Yaani hao ni wale wanaume wanaooa kwa ajili ya watu wengine. Yaani anamsikiliza jirani, anamsikiliza ndugu yake, anamsikiliza mama yake. Unajua kuna wanaume wanaoa design hiyo. Yaani akipitishwa na mama, mke ndo anaoa, sio yeye.
wewe. Kuna mwanamume aliambiwa na dada yake aende akachukue nguo kwa mkewe, amuache mkewe, kisa maneno.
Umeona?
Na mwanaume alivyokuwa punguani, alivyokuwa juu kujifikiria, kweli katoka bwana, kamvizia mke wake hayupo, mke wake anaweza kazini, yeye ndo kafika mama kakusanya.
Umeona sasa? Mm. Mm.
Mwanamume kakusanya vilago vyake vyote, kakusanya mpaka saa za ukutani kang'oa, yani kajua hadi kajiongeza, katoa saa jikoni kaita sebleni, kachukua sebleni karudisha jikoni, kwa sababu ile ya sebleni ndio ilikuwa pambe zaidi.
Eh. Mm. Ah, ah.
Umenielewa? Kwa hiyo yani wakajipanga kile kitu yani.
Mm. Mm.
Katoka pale na viroba vyake sijui vitatu sijui vinne vya nguo na vitu vyake mpaka picha za ukutani zile za urembo tu wenyewe tunaita madeko, decoration wenyewe, ehe.
Eh.
Kabeba. Eti kisa maneno ya kuambiwa. Kisa alipigwa simu na mtu kaongea upumbavu, kaongea ujinga, eti mke wangu namuacha, hujamuona mkeo, hujamuuliza mkeo, umemwacha.
Eh.
Umeoa, yani umemwacha mkeo leo, umekaa, umemwacha mkeo leo, umekaa wiki, yani umemwacha mkeo, kumbe dada yako alishakwambia njoo kae nami karibu.
Anawafurahisha ndugu.
Mimi nitakaa floor ya juu, au wewe utakaa floor ya juu, mimi nitakaa floor ya chini.
Eh. Tena hao madada kwa kuwapa makaka zao wanawake.
Ala ala ehe. Alafu nataka uoe. Bwana yule akaoa wiki ile ile. Sijui unanielewa ninachokwambia.
Mm. Mm.
Kumbe wakati wanatembea yule bibi na huyu bwana, kumbe wale familia ya mwanaume yote walikuwa wanafanya nini? Inajua. Sijui umenielewa. Ndio maana jambo lake lilikuwa jepesi, lilishikwa likashikika. Kwa mchezo ni
Ah, hatari. Kama umemkuta kakako ana furaha na mke wake, basi muache na furaha yao.
wache. Kama umemkuta shemeji yako tasa, muache na utasa wake.
Kama umemkuta muache. Kama umemkuta mkwe, yani yo mama mkwe jamani, umemkuta mwanao ameenjoy kwenye familia yake na maendeleo yake, muache.
Muache.
Msiwarudishe watu nyuma. Nyie ndio mnapelekea mpaka baadhi ya watu wanatolewa wanasema nini, mabusho sio manini.
Hata.
Watoto zenu wanakuwa machizi kwa sababu kwa watu ovyo.
Kwa sababu ya mirogo naona mamko unielewe, ndo naenda kukupiga tukio.
Chezea mrogo shoga yangu. Basi asante sana jamani AC Beauty kwa kutupendezesha.
Kwenye Gumzo sana jamani, ukitaka kupendeza, ukitaka una kitchen party ya harusi, S Beauty Point atakupendezesha. Lakini pia asante sana Pizzo Rida pamoja na Savana ambao ni cameraman wetu ambao wametufanya hapa tuonekane vizuri, kipindi kiende vizuri. Lakini pia usisahau kusubscribe Kitenge TV jamani, kuna matukio mengi kule, michezo, sijui nini, mambo ya Simba, tunajua kuna mtu mwingine amekuja, kiongozi mpya kule nini.
Endelea tu kuzungumzia timu jirani. Sijui bosi wako unamtafuta nini?
Kwa mambo ni mengi. Kwa vitu vingi, matukio ni mengi. Ukienda Instagram, Facebook, Twitter, kote huko yani Kitenge TV utapata habari zitakuburudisha, zitakuelimisha na utaenjoy. Tukutane tena wiki nyingine.